Yes, mambo vipi guys? Leo tunakwenda kuangalia changamoto ya simu ndogo ama viswaswadu vinavyogoma kushika mtandao. Mkononi hapo kama umepata kuona, nilikuwa nimeshika simu ya Tecno 301. So kwa watumiaji wa simu za Tecno 301, 101, 2160 Itel na simu nyingine ndogo ndogo hasa Tecno na Itel, lakini si hizo tu, na simu nyingine ambazo ni hizi simu za Kichina. Unaweza ukaenda kutatua changamoto ya no service ama emergency kupitia njia hii ifuatayo. Kama unapata kuona hii simu ya hii iko vizuri kwenye housing, mtandao upo, lakini kile kibati cha mtandao kipo vizuri, ila mtandao inaandika no service. So kama utakuona hapo kwenye kioo, huyo ndo changamoto niliyokuwa nimeonyeshwa kwamba ina changamoto ya no service, yani haishiki mtandao popote pale. So hatua ya kwanza nilitoa simu, nilifungua, lakini nikaja hapa. Hii ndo simu husika. So kama tunataka kujua, cha kwanza ili tufiksi tatizo la mtandao, tunapaswa kwanza kufahamu ni sehemu gani mtandao unapatikana kwenye simu. Kama utakuona hapa tuna hizi sehemu mbili, tuna sehemu ya ground na tuna sehemu ya GSM ambayo ndio sehemu ya signal za network. So hapa utakuona hii ground ama hii ground hapa ni sehemu yote unaweza kugusa hata kwenye bati la system charge la hii ni ground kawaida, lakini hapa hii ndio signal yenyewe kubwa ya kuingiza network humu katika simu. Lakini hapa tuna point ambayo hii ndio point inayounganisha kati ya mawasiliano ya nje na ya ndani yanayotoa signal za mtandao. So tutakwenda kuangalia kitu cha kwanza, tutakwenda kuangalia hapa kwa kujaribu kuweka mtandao. Tutachukua copper wire yote kama wire ambayo tunazipata kwenye transformer ndogo ndogo za charger na kitu chochote. Unachukua hata wire wa kawaida, utakwenda kuchomelea sehemu imeandikwa GSM hii chini hapa, ambayo ndo signal network, utakwenda kuzichomelea hapa, sawa eh? Ukishazichomelea hapa, ukishachomelea waya hapa, kasimame tu kama antena, weka line ama tega line kwenye simu yako, alafu weka battery, washa uone je itashika mtandao. Ukiona hivyo ikishika mtandao, basi ni kwamba changamoto kibati huenda hakigusi vizuri, hivyo unapaswa kujazia aidha kwa solder kama hivi ili kibati kiweze kugusa. Lakini ukakutana na changamoto kwamba mtandao haushiki, nenda katika picha hii ifuatayo, kwenye kielelezo cha picha hii nyingine hapa, na kwenda kukuelekeza ni nini kinachotakiwa kifanyike ili kupata mtandao. So kama pata kuona, twende tukaone. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni hii hapa, kama vile mbondo kile nimekuonyesha. Ukishachomelea waya hapa, kama unaona hii ni kopa waya ambayo nimeichoma hapa, ni kipande tu cha kiwaya cha kopa nimekichomelea hapa, kimehang nje, ambacho nimeangalia je signal zitakaa hapa kwenye hii simu. Lakini changamoto ni kwamba baada ya kuchomelea waya nimetegesha line ili nione kama signal zitarudi, lakini issue ni kwamba sijaona. Umeona eh? Sijaona signal kama utakuona. Ngoja nikuonyeshe hapa. Tukirudi nyuma, nimekosa signal baada ya kuchomelea hapa, nimekosa signal. So hii sehemu ya hapa tumeiona, hii sehemu ilikuwa ni sehemu ambayo ni kidoti tu kina solder. Hiki kilikuwa ni kidoti tu ambacho kiko na solder. Hapo tumeshatoa, lakini mwanzo kiko hivi. Kama utakuona hii picha hapa, mwanzo kilikuwa ni kidoti tu chenye solder. So ukiona signal hapa hazishiki, nenda katoe hii solder hapa, kachome na gani, futa hii solder hapa ili pawe plain. Pakisha kuwa plain, patakuwa na njia mbili ambazo hizi njia zitakuwa kama ifuatavyo, kama hivi kwamba hapa kutakuwa na njia za nje na za ndani. Hizi kaka mstari ukaona hapa kamekuja hapa kwenye nukta, kamekunja, kamekuja kwenye hii I think ni diode, imetoka hapa imevusha imeleta hapa, lakini imetoka hapa imekuja hapa, imevusha tena hapa, imekuja hapa na ikavusha toa hapa tena ikavusha ikaja hapa na ikaleta huku, ikaja kwenye hii point iliyoichomelea hapa. Lakini hii point ya hapa ni point ambayo imekuja imeunganisha na hii kuja kuchukua huku kwenye ground pamoja na hii GSM ambayo ndo network signal, ambapo hii network signal inatoa hizi signal kutoka hapa kwenye hii point itapitisha kuja hapa kwenye hii inductors ambayo ni kama kidiode hii inductor kinatoa hapa kuleta hapa, kisha hamisha kuja hapa kinarudisha tena hapa ambapo kitavusha kuja huku. Hivyo basi pia hapa wakaja wakairoop tena kuja huku kwenye upande wa ground ambapo itashirikiana na ground kuweza kutengeneza cycle ya network. So issue ni kwamba ukishatenganisha hapa hizi njia mbili zitengane, hii ya nje ambayo inahusika na huku na hii ya hapa, kwa sababu tunatenganisha, huenda huku kuna shoti. Kwa hiyo kama huku kuna shoti, huku itakuta inakutana direct, yani hivi vidiode vitakuwa vimekufa. Kwa hiyo kinaunganisha direct ground pamoja na hii signal ya network. So zikishaungana ni kwamba network haiwezi ikasoma kwenye hii simu husika. Kwa kati hapo huwezi ukajua ni kipi kimekufa hapa unless kwamba itakuchukua muda kuweza kupima na kudetect ni ipi imekufa uitoe ili iweze kupata signal kupitia kile kibati, ingawa inawezekana. So njia rahisi utakao kwenda kuifanya ni hivi. Ukishafuta hii soda kwenye hii point iliyotoka huku kundani ikaja nje hapa ilipotoka mwisho, baada ya hizi diode zote hapa, njoo chomelea waya ambao ndio kwenye hii point ya kulia. Ukiwa umeshika simu yako pande hivi, point ya kulia hii direct itenganishe, alafu chomelea kawaya hapa. Ukishatega line ukiwasha utagundua simu ikishika mtandao utaona kabisa simu imeshika mtandao. Na hapo ukiona haijashika mtandao, njoo katika hizi pointi zote hapa ilipotoka direct ikaja huku, toa hiki kidiode kimoja hapa, yani kusiwe na mawasiliano huku, bali uunganishe waya huu, hiki kiwaya kikopa waya kiunganishe kwenye hii point hapa hii. Ukishaunganisha kwenye hii point hii, ni kwamba utapata signal ambayo inaenda direct huku kwenye simu. Utaona simu itashika mtandao. Sasa ikiwa imeshika mtandao, basi changamoto itakuwa kwenye hivi vidiode. So kuna kidiode ambacho kitakuwa hakipitishi haya mawasiliano ama kinaunganisha direct ground na signal njia hizi njia za signal ambayo haichuji, kwa sababu kazi ya hivi vidiode ama vi inductor vilivyowekwa hapa ni kuweza kuamplify signal. Signal ikishaingia ikiwa ni ndogo inakuwa amplified kuwa kubwa, na ndivyo maana mtandao unasoma popote pale ulipo. Sasa changamoto ya kutumia hii njia ya kuunganisha direct hapa na ile ya kutumia hizi signal za hapa chini ambazo inatumia kibati. Inapotumia kibati ni kwamba hizi signal zinachujwa sana kufikia huku ili ziingie kwenda kuwa mtandao huku ndani, kwa sababu ikitokea umegusisha hapa kwenye hii point hapa kwenye ground, hii signal data, signal point sorry, ni kwamba mtandao utaingia hapo. Ukishafika hapo umefika labda ni wa kawaida, utakuwa amplified, utakuwa kubwa, itavushwa tena, itakuja hapa. Ikishafika hapa tena itakuwa amplified tena, itavushwa kuja huku, na ikishaingia kuja kwenye hii point hapa, ikishaunganishwa sasa, ishaingia kwenye njia za ground. Hii ground inaingia kwa ajili ya kuingiza moto kwenye hii. So zikishashirikiana inatengeneza signal kubwa, ambayo signal unaona kama hizi diode zilizotokea huku zimeingiza moto hapa, yaani kuna moto umeingia humu ndani kuipa moto hii ili iweze kuamplify hizi signal ili network iwe juu. Na ndio maana ukiwa na simu yako ambayo haijafanywa hivi, ukiwa unatumia kibati cha kawaida, mtandao unapokuwa sehemu ya mtandao, unaweza ukashangaa hata sehemu unaongea na simu mtandao umekatika, na unaweza kama mtandao uko juu hakuna kabisa, ameandika emergency, lakini bado unaongea na mtu tu kwa sekunde kadhaa. Ni kwamba bado zile hizi diodes zinakuwa zimehang, zimeshikilia ile signal ambayo inakwenda kupotea. Lakini unapo itakuwa lesi kama mtandao ulikuwa ni vijiwe vitano, ikishuka vitatu bado hainachukua sekunde 5 hadi 10 kupoteza ile signal tena. Kwa inakuwa signal haipotei kwa haraka. Lakini ikiwa umetumia hivi, umeruka hizi njia au umetumia hii ya direct, ni kwamba mtandao unajaa hapo hapo na unapotea hapo hapo. So ikitokea sehemu unaongea na simu mtandao katika ghafla, ni hapo hapo na mtandao nao utakuwa umekatika. Lakini uwezo wake ni kwamba kadri unavyoweka antena kubwa na ndivyo mtandao unavyokuwa juu zaidi, so itakuwa na nguvu kubwa ya kudetect signals zinavyopatikana kwa mtandao. Asante, naitwa Swaibu Hassan Jiriwa, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia usisahau video hizi ama maelezo haya utayapata katika blog yetu ya itjiriwas.com ambayo nitakuwekea hapo chini kwenye description. Unaweza ukadownload michoro na machangamoto mbalimbali za simu na ukaweza kujifunza. Asante sana, karibu tena na usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Jiriwas TV.